Sasa maneno ya nyumba imetokea wapi? Unajua Ruto vitu imemshinda, anaona anakimbilia vitu yenye watu hata hatutaki. Sasa akikwambia maneno ya nyumba, hiyo nyumba wewe utawezana na hiyo nyumba? Kwani unalala nje? Kwani una kweli? Sisi hatutaki nyumba, tuko na kwetu. Ukienda kuangalia Ruto mwenyewe alituambia vizuri wakati wa kura, alikuwa anatusema bottom up. Kumbe hii ndio bottom up ya njaa. Sasa mimi sioni tofauti ya Ruto na MacKenzie. Ama nyinyi mnaona aje? Juu ukiangalia maneno yenye MacKenzie alikuwa anafanya, tuangalie maneno yenye Ruto anafanya kwa saa hii, hakuna tofauti. Juu mimi nikiangalia vizuri sana, Ruto alikuwa anatuendea kichini chini na MacKenzie. Ukiangalia Gachagua alitoka wakati wa vile tulikuwa tunaenda maandamano, wakatoroka akaenda Mombasa, kumbe alikuwa anaenda kwa MacKenzie na maneno yao ikuenda sambamba vile wanataka. Sasa saa hii Ruto, unajua kitu yenye Ruto inaye ako nayo, hiyo kitu ni kitu yenye Ruto ako nayo. Wakenya kama mjaangalia vizuri, atapandisha unga na anapandisha sukari ili Wakenya mkufe njaa, na hatuwezi kukufa njaa. Na ukiangalia watu wa Azimio na watu wa due, ama due, waangalie saa hii vile wanafanana na waangalie watu wa Azimio vile tuko. Na mimi nataka niseme hivi, Rachel bibi ya Ruto, unasema wewe ni pasta, tuombe huyo bwana yako abadilike. Ni nini mnatutesa na njaa kila saa? Unga ndio hii imepanda, ukienda kila duka ni 230 230. Tufanye nini? William Samoei Ruto, wakati wako wa kukaa hapa, ondoka, chukua mizigo yako, ondoka. Wachia Raila Amolo Odinga. Na kama umekataa kutoka kwa hiyo kiti, mimi niko na nimejiweka na nimejihamu, nitakuja hapa State House na utanijua na utanitambua. Huwezi kutuumiza na njaa kila saa.